Saidiana na Gideon Maina upande wa lugha ya ishara. Karibu sana. Rais William Ruto kwa mara ya kwanza ametetea hadharani uamuzi wake wa kupendekeza marekebisho ya katiba ili kubuni afisi ya kiongozi wa upinzani na kurejesha hazina ya ustawishaji maeneo bunge, yani CDF. Ruto amesema swala hilo tata alipoongoza viongozi wengine kuhudhuria ibada ya shukrani katika eneo bunge la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua. Sakali Dalmas anaarifu.
Rais William Ruto ametetea mswada wa kufufua hazina ya ustawishaji maeneo bunge CDF na kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani. Ruto amesema hayo walipoongoza viongozi wengine kuhudhuria ibada ya Jumapili ya shukrani katika eneo bunge la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua.
Our oversight institutions, parliament, the opposition, to be empowered so that they can ensure that public resources are used properly, are used appropriately, so that we can run an accountable administration.
Kiongozi wa nchi alisema haja yake kubwa ni kuunganisha taifa na kuafiki maendeleo kwa Wakenya, wakitaka wanaoandaa maandamano kufanya hivyo kwa amani.
We have no quarrel with them doing whatever it is that they are doing as an opposition to keep their oversight role. All we are asking them is that we must do this in an environment of peace.
Suala la deni la taifa lilitawala hapa pia, rais akisema serikali imeweka juhudi ili kuimarisha kodi inayokusanywa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini Kenya. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na viongozi wengine walitetea kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, wakipinga madai kuwa kulilenga kupunguza makali ya upinzani.
It is a misconception by those who think and imagine that you are giving them a sweet deal. You are not in the business of giving anybody any sweet deal. The best and the sweetest deal you have given to the people of Kenya in implementing the promises and agenda, kwanza hii ya Hustler Fund.
Ile tu tutawaambia wasiandamane ni our sacred days.
Sakali Dalmas, KTN News, Kipipiri, Nyandarua.
Naam, chama